Ilani hii Condester uitumie kama Biblia ya kuongoza wakati kufanya shughuli zako za uongozi. Kila kitu kimeandikwa ndani, kilimo kimeandikwa ndani, madaraja humu ndani, barabara zimeandikwa humu ndani. Tumia kitabu hiki, usitumie maneno yako binafsi. CCM oye!
Unajua jamii ya watu wa Momba, sisi ni watu masikini jamani, lakini ni watu masikini ambao tunazo fursa nyingi sana ndani ya ardhi yetu, ila tumekosa watu wazuri wa kwenda kuzisimamia na kuzitetea. Niko hapa ninaomba mnitume binti yenu, mnipe ridhaa, mniamini ili niende nikawafanyia mapinduzi. Nataka kuijenga Momba mpya, nataka nishirikiane nanyi twende kuijenga Momba safi. Nataka niende kuisimamia vyema miradi na mambo yote ambayo serikali itatoa kwa ajili ya watu wa Momba. Kuonyesha serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyokuwa sikivu katika kipindi chake cha miaka 5. Ni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 tumepata umeme huku vijijini kwetu. Tulikuwa tunasikia umeme mjini. Kipindi cha mwaka 2015 umeme vijijini ulikuwa kwa asilimia 16, lakini hivi tunapoongea ni asilimia 67 pointi ngapi huko ambayo imetimizwa vijijini, ikiwa na pamoja jimbo letu asilimia 99 ni vijiji, na vijiji vingi vimepata umeme. Sehemu chache ambazo zimebaki, ninawaahidi kwamba nitaenda kusimama kidete, nitahakikisha nguzo zinatambaa mpaka kwenye vijiji huko ndani. Nimepita sehemu nyingi, nguzo ziko barabarani, nguzo zitaenda mpaka ndani huko vijijini, ili hata wale babu zangu ambao hawana uwezo, Mungu awasaidie, tuwapitishie nguzo wapate umeme. Lakini jamii ya watu wa Momba ni watu ambao tuna changamoto sana ya barabara na miundombinu mingine. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi chake cha miaka 5 imetekeleza vitu vingi, hata ni pamoja na barabara. Mfano barabara ya kutoka Ikana kuingia kuja huku bondeni ni katika kipindi cha miaka 5 tu ile barabara imejengwa. Sasa mimi ninawahakikishia na kuwaomba, nitaenda kusimama kidete na serikali, nitaenda kuwaomba, sitapiga makelele mengi bungeni, niko tayari kwenda kugalagala kwenye zile wizara. Ninawaomba chonde chonde, watu wangu wapate barabara, watu wa jimbo letu, ili tuweze kuliunganisha jimbo. Maendeleo yanaanzia na miundombinu. Tunatakiwa jimbo letu liungane, watu watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili kuwarahisishia kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Lakini ili waweze kutoka na kwenda kwenye halmashauri zingine wakiwa na barabara nzuri, madaraja mazuri na miundombinu mingine mizuri, ni pamoja na mawasiliano. Ni lazima tuhakikishe sehemu zote ambazo minara inasumbua tupate mawasiliano ya uhakika wananchi ndani ya jimbo letu la Momba. Lakini changamoto nyingine ambayo iko ndani ya jimbo la Momba ni maji. Wakina mama tunateseka sana kwenye swala la maji. Nimekuja ili nimtue mwanamke ndoo kichwani. Nitahakikisha tupate visima angalau kwenye kila kijiji, ila wamama wasiteseke, lakini kusio na tozo ya vile visima, ili hata kama ipo, hata mwananchi wa kawaida, bibi asiyekuwa na uwezo aweze kupata yale maji, kwa sababu maji ni bure na ni miongoni mwa vipaumbele. Lakini pamoja na hivyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayo miradi mingi ambayo imeweka ya maji. Ni usimamizi mzuri tu ambao nitaenda kuwabana shati kwa ukamilifu na inavyotakikana ili muweze kwenda kupata maji. Lakini jambo lingine ni elimu. Nitaenda kuhakikisha kwa kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake imeelezea vizuri, tutengeneze jamii ya watu ambao wanauelewa, tuweze kuzalisha mabinti kama mimi ambao wataenda kusimama vyema kwa ajili ya kuitetea jimbo letu la Momba. Tupate watu ambao wanauelewa, ambao wasimamie vyema viwanda ambavyo tutawezesha, ambao wasimamie vyema na shughuli zingine ambazo zitakuwepo ndani ya jimbo letu. Tutaboresha elimu kuanzia shule za msingi, sekondari, lakini kuwatengenezea wafanyakazi yao mazingira mazuri ili wapaone Momba ni mahali sahihi na salama pa kukaa katika Elimu. Lakini kipaumbele changu kingine ni uchumi. Nitaishauri vyema serikali. Wananchi wa jimbo la Momba shughuli yao kubwa ni kilimo na ufugaji. Nitahakikisha natengeneza mfumo mzuri ambao mazao yetu yaweze kwenda kupata thamani, lakini na mifugo yetu iweze kupata thamani. Natamani jimbo letu liwe ni jimbo la kimataifa. Ndani ya jimbo la Momba tuna fursa nyingi sana, ni pamoja na mpaka tulionao. Jimbo la Momba tuna mpaka, ule mpaka hatuutumii vizuri. Iko milango mingi sana ambayo inaipaka jimbo la Momba, ambayo inaipaka nchi za kusini mwa Afrika na Afrika ya Kati. Hapo naziongelea nchi kama Kongo, Zambia, Zimbabwe. Watu wote wanapitisha bidhaa kwenda kule, na sisi tungeweza kupata geti ili ushuru na mapato yote ambayo yanakusanywa na shughuli zote ambazo zinafanyika ndani ya jimbo letu ziweze kubakia kwenye halmashauri yetu. Mazao tulime, tusipeleke kwenda kwenye halmashauri za wenzetu. Mpunga unalimwa ndani ya jimbo la Momba, lakini mchele unaenda kuliwa Dar es Salaam. Na nitarudi tena kuyafafanua na mengine na mengine kwa kuangalia watu wa eneo husika wana shida gani. Lakini siku ya leo pia nataka kuwatumia salamu ndugu zangu wa kule upinzani. Nataka kuwatumia salamu ambazo sio za kebei, sio za matusi, sio za vitisho. Mimi kama mama natakiwa kukumbatia watu wote. Unapokuwa mama unazaa watoto vichaa, unazaa watoto mataila, unazaa watoto wahuni, lakini kama mama jukumu lako ni kuwakusanya watoto wako wote na kuwaweka kuwa kitu kimoja. Mwambie wapinzani, sasa hivi ni muda wa mama ambaye mama anatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini ataweza kufanya kazi chini ya mwamvuli wa Rais mtukufu Magufuli, rais wa watu wanyonge, rais wa watu masikini kama sisi. Kwa hiyo watulie, waje huku ili wapate maendeleo. Mimi nitakuwa ni mama wa wote, mama wa wapinzani, mama wa vichaa, mama wa wajinga. Nitawatetea vyema ili kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Lakini niwaombe sana ushirikiano watu wangu wa jimbo la Momba, pamoja na serikali tupe miradi yote, na mimi mbunge nisimame kidete. Ninahitaji ushirikiano wenu ili tuweze kuijenga Momba yetu. Tanzania imejengwa na Watanzania wenyewe. Hata sisi nawaambia Momba itajengwa na wanamomba wenyewe.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.